Matukio ya motomoto, trending habari na kila kitu cha motomoto kutoka vipande vyote, subscribe hapa.
Nini dada T anakuja basi. Sawa.
Hajasema.
Hamna mtu wa kumleta dada B. Mi mpaka nimfuate mimi mwenyewe saa hizi saa 5. Unajua jana kala saa ngapi? Kaa 11. Ni msumbufu yeye, akija hapa atakuchekesha, utachanganyikiwa, utachoka. Si mwili wako huyu mnene kidogo, umepungua kidogo, utanenepa, utapungua zaidi ya hapa ulivyopungua.
Tukamchukue.
Wewe unamtaka dada B? Apia.
Apia.
Akija hapa mimi nakaa zangu chini nalala, nyinyi ndo mtahangaishana wenyewe, mtasumbuana, nimechoka.
Sawa.
Hapa kwenye nimemkimbia ujue yeye.
Haya.
Basi sawa. Nitaenda kuchukulia. Ngoja nimpige simu mtu.
Ah, twende wote. Na mimi tunaenda. Na
Mwamlete sawa, usilie, nyamaza sawa. Sawa mwanangu. Sawa. Napiga simu anamleta dada B sawa. Ah, nyamaza, nyamaza, usilie. Basi nyamaza. Sasa hivi anamleta sawa. Ngoja niwapigie simu. Jamani. Usilie mwanangu saizi vibaya, usilie mtoto mzuri. Dada B hawezi kuja saizi usiku. Nyamaza bwana mwanangu, kesho nakuletea. Sawa.
Namna hiyo mtoto wa Esma Platnumz Taraji kamwaga machozi akionekana kumisi na kumkumbuka sana mtoto wa Esma Platnumz, I'm sorry, mtoto wa bibie Queen Darlin. Queen Darlin alikwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz kumtembelea kaka yake Diamond Platnumz, lakini pia baada ya kufika hapo alimkuta Taraji ambaye ni mtoto wa Esma na wakapata time ya kuwa pamoja hapo. Lakini sasa Taraji baada ya kumwona Queen Darlin akawa na matumaini kwamba pia Balqis ambaye ni mtoto wa Esma, mtoto wa Queen Darlin amekwenda naye hapo, lakini baada ya kugundua Queen Darlin kaenda hapo bila ya mtoto wake, akaanza kulia akitaka waende pamoja na akamchukue Balqis nyumbani kwa Queen Darlin. Sasa Queen alipata tabu sana kumnyamazisha, lakini hii inaonyesha upendo wa hali ya juu. Una lipi la kusema kwenye hili mpenzi mtizamaji? Lifunguke hapo chini kwenye comment section, ni kuhakikishie tu nitapita hapo kuweza kulisikia hilo ambalo wewe upo nalo kwenye haya niliyokusogezea. Lakini pia tafadhali endelea kuchagua Magic World TV, subscribe, like, comment, tafadhali pia share. Mpaka wakati ujao, kwa heri.